Simba wanatajwa kuwa katika mazungumzo na mchezaji Paschal Wawa, lakini pia wanatajwa kwa mazungumzo na mchezaji Meddie Kagere. Wote hawa imeelezwa kwenye kati tofauti wameshuka jijini Dar es Salaam kufanya mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ina picha gani inatoa kwamba nani anatoka? Manake tayari Simba walishafikia idadi ya wachezaji wale wanaotakiwa wa kigeni. Nani anawezekana yuko njia panda? Wengi wanamuona kama Mavugo amekalia kutikavu, kwamba anaweza akawa anaondoka, lakini nani mwingine sasa atakayekuwa anaondoka? Oscar, nianze na wewe.
Jaribu kutazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Laudit Mavugo ni mchezaji ambaye sioni kama ataendelea kuwa na nafasi wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ukumbuke huu ni mchezaji wa kigeni na wachezaji wa kigeni unapaswa kuwa na exceptional, uwe na kitu cha tofauti kwa wachezaji wale wazao. Ukijaribu kumtazama Laudit Mavugo kwenye misimu yake miwili iliyopita, alionekana kama ni mchezaji wa daraja la juu, lakini bado hajawa na impact kubwa ambayo unaitarajia kuipata kwa mchezaji wa kigeni. Ukumbuke Simba wanakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wanahitaji kuwa na kikosi ambacho kimekamilika, wanahitaji kuwa na watu wenye uwezo wa kuibeba timu na kuweza kuisogeza mbele, hasa hawa wa kigeni ambao wanasajiliwa. Laudit Mavugo angekuwa ni mchezaji mzawa, bado ungesema ana nafasi ndani ya Simba pengine ya kuendelea kujiimarisha, lakini kwa misimu miwili ambayo amecheza kwa mchezaji wa kigeni, sioni kama ni Simba ambayo itaendelea kumvumilia. Kwa hiyo huyo ni mchezaji wa kwanza ambaye namuona anaweza kaondoka. Mchezaji wa pili ambaye anaweza kaondoka ndani ya Simba, ingawa kwa mtazamo wangu Simba atakuwa anafanya makosa makubwa sana kama wakifikia hatua kuweza kumwachia, ni Juuko Murshid. Ukumbuke huyu ni defender ndani ya Simba, Mganda huyu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana na amekuwa tegemezi ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Uganda Cranes, lakini kwa bahati mbaya sana si mchezaji ambaye anapata nafasi kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Yusuf Mlipili pamoja na Erasto Nyoni ndio wamekuwa wachezaji wawili ambao wanapewa nafasi kubwa sana. Sasa ukimuona mchezaji ambaye anaonekana kuwa tegemeo zaidi kwenye national team, lakini at club level si mchezaji ambaye anapewa nafasi, maana yake Simba inaweza ikamwachia ikiamini kwamba iko salama, kwa sababu hata msimu uliopita wakati Simba wanatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hukumuona kama Juuko Murshid akiwa mchezaji tegemezi ndani ya Simba. Kwa hiyo hii inanipa mashaka kwamba Simba wanaweza wakamwachia Juuko Murshid, na hasa ukizingatia kwamba Paschal Serge Wawa ambaye anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezaji pia mwingine ambaye anacheza kwenye para ya ulinzi. Mimi kwa mtazamo wangu nafikiri Simba hata kama mkataba wa Juuko Murshid unaelekea ukingoni, lakini bado ni defender daraja la juu sana. Unapoelekea kwenye Champions League ya Afrika unahitaji kuwa na wachezaji ambao wamekamilika, na kwa mawazo ya kwangu katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki namuona Juuko Murshid ni aina ya mchezaji ambaye ukimtengenezea partnership na Paschal Serge Wawa, ukawa pia na mchezaji wa daraja la juu kama Erasto Nyoni, unatengeneza uwezekano mkubwa wa kuwa na idara yako bora kabisa ya ulinzi.
Naam, basi ni Oscar huyo, na nikikugeukia studio zetu za Dar es Salaam, kabla sijarudi tena hapa kwa Ibrahim Masudi Maestro, Musa Mwakisu Babu Cheche, tumesikia hizi taarifa za Simba kuwashusha kwa nyakati tofauti Meddie Kagere, lakini pia Paschal Wawa. Wewe nini maoni yako? Nadhani nani wa kutoka iwapo hawa wanaingia kunako kikosi hicho cha Simba, wachezaji hawa wawili wa kigeni wanakuja kuingia, wewe nini mtazamo wako wa Babu Cheche?
Maulidi, ukitazama kikosi cha Simba ni kikosi ambacho kilikuwa bora sana msimu uliopita, na moja kati ya maeneo ambayo Simba walikuwa bora zaidi ni eneo la kujilinda, lakini wanakwenda katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni nyakati ambazo Simba inahitaji kutengeneza kikosi chao kiwe chenye ushindani mkubwa sana katika michezo ya kimataifa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nafikiri wakati mwingine kimekuwa kama ni mtihani kwa vilabu vyetu ni siasa za nje ya uwanja. Kuna mchezaji kama Juuko Murshid, huyu ni mchezaji ambaye ukimtazama anavyocheza ndani ya kikosi cha Uganda unamuona kwamba ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, lakini pale ambapo anapokuja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi unamuona moja kwa moja ni mtu ambaye hapewi nafasi kubwa, lakini pia haaminiki moja kwa moja. Nafikiri huyu ni mchezaji ambaye inawezekana kuondoka kwa sababu ya mtu kama Paschal Serge Wawa ambaye anatajwa kwamba yupo jijini Dar es Salaam ameingia, kwa sababu ukiangalia moja kati ya sehemu ambayo Paschal Wawa anaweza kucheza ni eneo la kujilinda, lakini ukimtazama Meddie Kagere ni mchezaji ambaye ana ubora wa hali ya Ya juu. Nafikiri atakuwa ni mchezaji sahihi kwa wekundu wa Msimbazi, japokuwa ndio umri umesogea mbele, lakini kikubwa zaidi kwa wekundu wa Msimbazi wanachojaribu kufanya ni kutengeneza ushindani katika ligi ya mabingwa barani Afrika ili kuhakikisha kwamba wanafanya vema zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukitazama katika sura ya kitaalam zaidi, nafikiri pia kama Simba watafanikiwa msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, I mean barani Afrika, wanahitajika miaka ijayo wajaribu kutafuta wachezaji ambao wenye umri fulani hivi wenye ushindani, lakini pia hata watapofanya vema katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika watakuwa na uwezo wa kuwauza nje ya bara la Afrika. Ni mfano hata timu kama Al Ahly, mchezaji kama Ramazani Sobi alicheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini baadaye wakaenda kumuuza barani Ulaya. Lakini pia unaweza kurejea John Utaka ambaye alikuja na timu ya Ismailia hapa na kucheza dhidi ya Simba, lakini akaja kuuzwa nchini Ufaransa na baadaye wao wakaja kumsajili mchezaji kijana Traore. Kwa hiyo vilabu vyetu vinatakiwa pia vijaribu kuendana na nyakati ili kuhakikisha kwamba tusijifanye kwamba sisi ndio mwisho wa reli kwa maana ya Kigoma, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa ni vilabu ambavyo vinatengeneza njia kwa wachezaji wenye vipaji barani Afrika ambao baadaye inakuja kuwa ni tija kwa klabu kwa kuwauza wachezaji hao nje ya bara la Afrika na kupata fedha nyingi, lakini pia kutengeneza ushindani wa mkubwa zaidi kwa vilabu vyetu katika sura pia ya kiuchumi.
Naam, ni Musa Mwakisu Babu Cheche. Hii ni Sports HQ. Kama nilivyosema tunasikika hapa Johannesburg. Taarifa ndio zimeshaanza kuelezwa kwamba wako katika mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba.
Labda kwa upande wangu mimi sitaki kuzungumzia sana kuhusiana kwamba ni nani anatoka na ni nani ambaye anaingia kuchukua nafasi ya wachezaji hawa wawili ambao wanatajwa kwenye klabu ya Simba, lakini labda nizungumzie kuhusiana na umuhimu wa wachezaji ambao wanakwenda kujiunga na klabu ya Simba. Umuhimu ni mkubwa sana kwa sababu unajaribu kuangalia moja kati ya vitu ambavyo vinakwenda kuwepo katika hili ni ile experience. Meddie Kagere ni mmoja kati ya wachezaji hodari sana, sijamjua leo, nimemjua zaidi ya miaka 12 iliyopita tangia akicheza Polisi ya Rwanda. Sasa sitaki kuzungumzia sana age kwa sababu age and nothing bana but the number, kwa sababu inawezekana wachezaji wakawa na umri mkubwa lakini bado wakawa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kusaidia timu. The same to Paschal Sergi Wawa ambaye mara ya kwanza Watanzania wanamuona, walimuona katika michuano ya Kombe la Challenge kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Hakuna shaka ndani yake uwezo mkubwa walionao wachezaji hawa. Kiukweli ni bado wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana, kibongo bongo tunasema. Pascal amecheza kwenye kikosi cha Azam katika michuano mbalimbali pia ya kimataifa, na nafikiri tuliweza kuona ni kitu gani ambacho kilikuwepo. Lakini pia Meddie tunamuona akicheza na GorMahia wakati Gor ikicheza katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Sasa hivi wapo katika Confederation Cup na it depend na wao Gor kama wataamua kumwachia. Usajili hauna shida kwa upande wao, ni wachezaji ambao wamecheza soka kwa muda mrefu kwenye kanda yetu hii ya Afrika Mashariki na Kati, wanafahamika vizuri. In terms of uwezo sina shaka na uwezo wao, lakini bado swali liko upande wa pili kwa wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba. Ni nani ambaye anaweza kuingia katika kikosi hiki na ambaye atatoka atakuwa ni nani? Ukiniambia moja kati ya wachezaji ambao wapo wanaonekana kama wana nafasi ya kutoka kwenye timu, labda mchezaji kama Lord Mavugo bado hakupata nafasi sana kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba katika siku za karibuni, na huyo watu kama kina Emmanuel Okwi.